Na baada ya mazishi, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia sisi kesho pia tutakuja kwa ajili, kama ni kesho mtakapokuwa mmepanga au kama ni leo kama mtapanga, tushiriki pamoja kwa ajili ya mazishi, ili kwa sababu maneno ya Mungu na anasema kila mwenye kufa muharakisheni haraka, anasema alkuburi, anasema kaburi linamuita alkuburi za jaanna lahu, kaburi linamuita mtu anapokufa asichelewe kuingizwa kwenye tumbo la ardhi, na ninaponchelewesha kumuingiza kwenye tumbo la ardhi, anasema laanatullah, kunatokana na laana juu ya Mwenyezi Mungu kumchelewesha mtu kuwa chini kuingia katika tumbo la ardhi. Sasa kwa sababu nia na mazumuni yenu ilikuwa ni nzuri, inayozungumzia kwamba tupate kauli ya serikali juu ya tukio hili, sasa niwaombeni sana, twende tukachukue mwili wa ndugu yetu ili tuweze kumuhifadhi. Baada ya kuweza kuzika, tumpeleke mkuu wa wilaya, tutapeana taarifa sisi wote tushiriki, na haya ambayo atakayokuja nayo naamini sitoacha hata moja, na kwa sababu hii nitaipeleka kama ilivyo, na kama nitaona kuna jambo humu halikuwekwa au mmeliweka siku hiyo hakulisema, mtaniuliza bwana, tulikwambia na hii, nitamwambia mheshimiwa, labda kumbuka ukurasa fulani jambo hilo lipo, ili wananchi waishi kwa amani. Mheshimiwa diwani na wazee zangu na vijana wenzangu na wananchi wenzangu, ombi langu kubwa ni hilo la kuomba sasa, fanya utaratibu wa kuweza kufuata maiti yetu na mwenzetu tuende tukamstiri.